Mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, Rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Kwa hivyo
Na wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa amua vile unataka. Nasikia my friends? So wabunge wakaanza vita. And hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia mara mbili niliita wabunge nikawaambia, sikizeni, hatukuchaguliwa kuja kupigana, tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment. Mara ngapi? Mara mbili. Mara ya tatu nilikuwa nimeenda UN, nikaitisha mkutano.
Na barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, siku ya jana imekuwa na vituko visanga katika ulingo wa siasa ambapo William Samoei Ruto alikuwa anaanza ziara yake rasmi ya kukwea Mlima Kenya. Katika historia hivi sasa mambo yanayozidi kutrend ni kana kwamba William Samoei Ruto na watu wa Mount Kenya wanazidi kumuonyesha kivumbi. Hii ni baada ya kumbandua kiongozi wao ambaye ni Rigathi Gachagua katika mamlaka kwa njia ya impeachment na kupata kumreplace na sio mwingine mbali ni Kithure Kindiki. Watu wa Mlima Kenya wamekuwa na ghadhabu, wengine na hasira. Naam, kama vituko ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo jana ni kana kwamba wananchi walionekana kupata kufagia barabara ambayo Uhuru Muigai Kenyatta alipata kuilaunch mwaka 2020, na ndipo watu wengi wakapasa kuonekana wakizungumzia jambo ambalo William Samoei Ruto anasemekana atakuja kujenga ile barabara ambapo pia inasemekana ipo katika hali sawa pale Mlima Kenya. Na watu wengi pia wameonekana wakizidi kuboycott mikutano yake William Samoei Ruto, huku kiongozi wao Rigathi Gachagua akizidi kusema kana kwamba katika kila msimamo kila mmoja ndiposa apate kusimama na kusikiza uongo ambao William Samoei Ruto atakuwa akiusema, wapate kuhakikisha amepewa 2,000 pesa taslim za Kenya. Katika fununu ambazo zinazidi kuendelea pia imesemekana kana kwamba kuna kima cha bilioni 1 ambacho kimepata kutengwa kwa ajili ya watu wa Mlima Kenya, ambapo pia inasemekana katika ziara yake William Samoei Ruto watu wameachiwa pesa ndiposa wakuwa wakilipwa kuhudhuria mikutano. Tazama video hizi zake William Samoei Ruto akipata kuongea na media za pale Mlima Kenya. Usisahau kusubscribe.
Unachukua mtihani ya 2027 unaleta hapa 2025.
Labda ni sababu unapeana timeline. Unapotembea mahali unasimama
Sasa hiyo unaniharibia nafasi.
Kidogo, labda pia nipate nafasi kidogo niulize swali pia.
Nikuambie vile vile some of the programs that I had planned. Nasikia hapo mwaka uliopita nyinyi mnajua kulitokea kizungumkuti Kenya. Ile mambo yote nilikuwa nimepanga pale kwa finance bill, mambo ya barabara nilikuwa nimeweka hapo, mpango ya kufanya the next thing nimeweka hapo, ikasambaratika. Ikabidi nirudi nyuma nipange tena. Sasa ile program yote nilikuja tena nikatumia hii serikali ya broad based, sasa nimepitisha tena kila kitu. Sasa ndio hii sasa mimi niko na nafasi ya kutekeleza ile manifesto nilikuwa nimeongea na Wakenya.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, niko na maswali
Nafasi kidogo tu, Mheshimiwa Rais.
So tunaendelea namna hiyo.
mawili. Swali la kwanza Mheshimiwa Rais ni wakati unapotoa
Sijajibu Ruringu, wacha nijibu Ruringu.
sawa, ni sawa.
Wacha nijibu Ruringu.
Okay.
Huyu bwana ameniambia kuhusu Ruringu. Ruringu tumesumbuka kwa sababu contractor. Ni kweli Ruringu iko na shida. Tulikuwa na contractor. Huyo contractor ametusumbua, ametupeleka kotini. Na unajua kotini I don't have control. Hakuna mtu ako na control. It is an independent institution. So we just finished the case 2 months ago.
Sasa tumemwondoa ule contractor. Na kwa sababu be patient. Na kwa sababu Ruringu tulianza na ile stadium ya Meru ambayo ilikamilika zamani. Tulianza na stadium zingine ambazo zimekamilika zamani. Sasa nimeamurisha ya kwamba hii Ruringu sasa nimeambia watu wa jeshi wakuja wanisaidie kukamilisha hiyo Ruringu. And I am very confident that by the end of this year we will complete Ruringu. Na hiyo kazi mtaona vile itaendelea. Na mimi sina wasiwasi ya kwamba hii kazi nimepatiwa na wananchi kama nitatekeleza ama sitatekeleza. Na unajua, nisipotekeleza, I know what will happen. So I have no problem.
Your Excellency, because we
Wacha huyu jamaa alikuwa anasema kitu.
Mheshimiwa Rais, niko na maswali mawili. Swali la kwanza ni wakati unapotoa hizo ahadi huwa unapeana timelines, na mara nyingi hizo timelines zinapitwa.
Ndio.
Kwa hivyo watu kuna majina mpaka wamerudi kukubandika. Wamesema unajua kama kuna ahadi na haijatimia, wanaanza kusema uliongea uongo. Sijui kama shida imekuwa ni nini kimekuwa kikisababisha hii miradi ambayo unaahidi alafu inapitwa na ule wakati ambao umesema, na ndio inaharibu jina nzuri la serikali. Jambo la pili ambalo nilikuwa ninataka uguzie wakati ulipoguzia juu ya soko, kumekuwa na malalamiko kutoka upande wa Meru kwa sababu ya soko ya miraa. Ningependa pia uguzie kitu kidogo juu ya vile unavyofanya kuhakikisha kwamba wakulima wa miraa wameshughulikiwa kibei.
Ili nisisahau, wacha tu nimjibu and then we'll come to you. Two things. Mimi ni mtu wa imani. Mimi ni mtu namwamini Mungu. Na unajua kuna watu wanatembea kwa physical seeing. Me, I am a great believer. I'm a man of faith. And I believe what I say will happen. It may delay, but it will happen. Because I know in my heart I have committed myself to do it. And that is why I speak about it. Of course, sometimes because there are intervening issues. Maybe you have put it in the budget and then the budget did not go through, then there is a delay. Maybe you have a contractor and the contractor is not performing the way you would wanted, you had planned. The contractor anakuchelewesha, ama saa zingine procurement inafanyika, alafu watu wengine wanaenda kotini, inachelewesha. But that does not mean that it takes away my word that this is what the government of Kenya has committed to do. What I know is that I have people who have no plan. They have no agenda. So the only thing they do is to find fault. Oh, hii alisema haijafanyika, imechelewa siku mbili, imechelewa mwezi moja, imechelewa mwaka moja, imechelewa hii. But my commitment is this. Every commitment I have made, whether it is on Hustler Fund, whether it is on markets, whether it is on affordable housing, whether it's on universal health coverage, whether it is in CBC and university funding, I will make sure that those commitments are kept, because that is how we are going to take Kenya forward.
Mira, swala la mwisho juu ya
And then so Nithi, wacha tuende kwa Nithi Bridge. Huyu jamaa ameniuliza. Niliwaeleza wananchi wa Tharaka Nithi, mahali my deputy anatoka, kwamba hii Nithi Bridge tutaishughulikia. Right? Ukiuliza Kinoti wa KeRRA, ukiuliza Engineer Kungu wa KeNHA, kama I have given them the assignment to do it and to figure out how we are going to work on that bridge, they will tell you there is two solutions to that bridge. One will cost us 5 billion shillings, and they have designed how it's going to happen. The other one is going to cost us 50 billion shillings, and they have told us to make a choice between, are we going to do one that is going to cost us 5 billion? Are we going to do another one or the other one that's going to cost us 50 billion?
As to us having a plan on how that is going to be done, we have a plan. Like everything else, because of the nature of the economy and because we have not been in a position to raise resources to do just like all the other roads that were not factored in because there wasn't enough resources. Now we do have resources. We are now going to figure out as we, like last week, we paid 60 billion shillings for the contractors to go back and do what they have to do. Because now we have stabilized the economy, we've gone to the market, we've raised the resources, and we know what to do.